Kuelewa roho inayotembea kwa majira haya ya Krismasi. La sivyo unaweza kujipata kwa sherehe unasherehekea kitu ambacho haujui maana yake. Unaweza jipata katika hizi harakati nyingi za kutafuta nguo za Krismasi, za kununua michele, za kununua chapati, za kutumana pesa nyumbani za Krismasi, lakini usijue ni nini maana ya Krismasi. Bwana Yesu asifiwe. And I know many of us have already shifted to the mood of Christmas, but yet we don't know the spirit behind Christmas. Na najua leo Roho Mtakatifu atatusaidia. Christmas is one of the most celebrated season on earth. Yet it is also one of the most understood season. So many people don't understand the spirit behind Christmas. And for many Christmas, it's about lights, for many Christmas, it's about festives. For many Christmas, it's about music, it's about excitement. But when we come to the spiritual realm, Christmas is about love entering a broken world. Christmas is about love from a contrite spirit that God will never despise. Krismasi ni upendo wa Kristo, ni agape ya Mungu. If we remove Christ from the Christmas, then this festive will have no meaning. If we minus Christ from the Christmas, we miss the whole truth. Lakini Yesu akiwekwa kwenye sherehe za Krismasi, basi tunajua roho inayotembea katika majira haya. Krismasi ni ukombozi. Krismasi ni neema. Krismasi ni baraka ya Mungu. It is a gift from God. Jesus was a gift to us. Isaiah chapter 9 from verse 6. Give me the NIV version. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is our Christmas gift from God. Yaani inafaa ikifika siku ya tarehe 25 unajua ya kwamba ninasherekea ukombozi wangu. Yakifika majira ya Krismasi inafaa uwe na ufahamu wa kujua ninasherekea neema niliyopewa. For to us a child is born, unto us a son is given, and the government will be on his shoulders. And he will be called a wonderful counselor, mighty God, everlasting Father, Prince of Peace. This is the child that we are speaking about. This is the spirit that we are speaking about in this festival. The spirit of Jesus himself. A son of a man who was born from a seed of a woman. Where he found the world was oppressed, the world was full of fear, the world was silent. But there came a message from the Lord about Jesus redeeming the world. Jesus redeeming, claiming back what was lost. Bwana Yesu asifiwe. Ni vyema kuelewa majira ya mahali fulani. Ni vyema kuelewa ni majira gani tuko sasa. Mkulima akiona ni majira ya mvua, kile huwa anafanya, anaanza kuandaa mbegu zake. Mkulima akiona ni majira ya mvua, anaanza kuandaa shamba. Kwa nini anaandaa shamba? Anajua ni majira ya mvua, nataka niliandae shamba langu. Mvua ikianza kunyesha, naweza kupanda mbegu, na nikipanda mbegu naweza kuvuna. Hauwezi kuvuna kama hujaandaa majira fulani. Na Yesu ili azaliwe katika maisha yetu, maana Yesu tuko naye kila siku. Our Christmas for us saints, it's every day is a Christmas for us.
It's only that it is a season. It is a season that we all ought to celebrate. But I want you to understand, when you are celebrating this festive, when you are celebrating Christmas, do you know the spirit behind Christmas? Bwana Yesu asifiwe. Today we are not only celebrating a date, 25th, but we are celebrating the spirit of the living God. We are not celebrating the date. We are discovering the spirit of the season of the date. So that you cannot miss the whole truth. So many people celebrate Christmas, but they don't know the spirit behind it. The spirit behind Christmas is Jesus Christ, the mighty counselor, the mighty God, the wonderful counselor, the everlasting Father, the Prince of Peace. Jesus himself, the chief cornerstone, is behind the whole truth of Christmas. Krismasi imetuletea neema, maana Yesu alipozaliwa alileta neema. Wakati mwanadamu wa kwanza aliasi na akatolewa kwenye mamlaka yake, Mungu amekuwa akitatizika akijiuliza ya kwamba nitarudiana lini na mwanadamu, nitakaa vipi katika ibada kama jinsi nimekuwa nikikaa na huyu mtu. Mungu akakaa akatengeneza mbinu, akaona nitapeana mtoto, nitapeana mtoto mwanamume, ufalme utakuwa mabegani mwake. Si mtoto wa kawaida, nitapeana mtoto ambaye ni neema, nitapeana mtoto ambaye ni ukombozi, ili anirudishie kilicho changu, because God is not a loser. God isn't a loser. He will always fight for what is his. Bwana Yesu asifiwe. Na katika sherehe hizi unapata watu wengi hata ni Wakristo, lakini wanasahau ya kwamba wameokoka. Wanaingia kwenye sherehe, wengine wanajinajisi, wengine wanaacha wokovu kwa sababu ya sherehe. Lakini nataka nikwambie kanisa, Krismasi si nafasi ya kuacha wokovu. Krismasi si nafasi ya kutupa vazi la wokovu. Krismasi ni ukombozi, Krismasi ni neema, na Krismasi ni upendo wa Mungu juu ya mwanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini utapata saizi watu wengi wataenda ushago. Si vibaya kwenda, lakini utapata katika sherehe hizi za Krismasi kuna familia ambayo kila wakati wa Krismasi lazima wachinje mbuzi. Kila wakati wa Krismasi wameiweka ndio kukusanyika. Maana Krismasi ni mkusanyiko wa watu katika upendo wa Mungu. Na ndio maana unatoka Nairobi, ndio maana wa kule Mombasa anatoka Mombasa, ndio maana wa Kakamega anatoka Kakamega. Nyote mnakutana kwa guka, mnakutana kwa shosho. Mumeenda kufanya nini? Ni agape, ni pendo la Krismasi limewakusanya kwa pamoja. Lakini linapowakusanya kwa pamoja, ni mapenzi ya Mungu ya kwamba neema iendelee kuhifadhiwa. Ni mapenzi ya Mungu ya kwamba watu wasisahau ya kwamba bado wameokoka. Bwana Yesu asifiwe. May this season bring a great change in your life. May you enter in a festive season with salvation, and may you come out with the same salvation. In fact, powerful than ever you entered. Yaani uingie kwenye season hii ya sherehe nyingi na usijisahau ya kwamba bado umeokoka. Wengine ni vijana, kipindi hiki kama cha Krismasi ndio mahali ambapo maroho yameachiliwa. Katika Krismasi hii inaweza acha wengine wakiwa wajawazito na bado wameokoka na ni vijana hawajaolewa. Lakini isiwe hivyo kwako. Wewe ielewe Krismasi tofauti. Elewa roho inayotembea katika msimu huu ili usiweze kuingia katika dhambi. Uelewe ya kwamba Yesu ni ukombozi, na ninaposherehekea tarehe 25 ninasherehekea ukombozi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jesus is the spirit for the season.
Jesus is the spirit for the season. And Jesus himself is the reason for the season. He is the very reason for this festive season. So we have nothing to lose in salvation. Nothing to lose. Bwana Yesu asifiwe. I urge you, saints, catch the spirit of Christmas. Let it change your life. Let it change your salvation. Let it change your prayerful patterns. Catch the spirit of Christmas. Allow it to do a renovation in your life. Allow it to rebirth something new in your life. You all have the choice. Biblia inasema ya kwamba kila mtu kwenye ulimi wake amepewa nguvu ya kuchagua. Kila mtu amepewa nguvu ya kuchagua. Bwana Yesu asifiwe. Hii ni roho ya Kristo ambayo ilikuja kwa mfano wa mwanadamu. For unto us a child is born, and unto us a son was given, whose government is on his shoulders, and he will call the Wonderful Counselor, mshauri wa ajabu. Katika season hii Mungu awe mshauri wa ajabu. Wacha Yesu akakushauri, hata kama familia inafanya vitu vya kigiza ambavyo haviko katika ufalme wa Mungu, kwa sababu umeelewa Isaiah chapter 9 verse 6. Wewe kuwa na mshauri wa ajabu, mruhusu mshauri akushauri. Si kila chakula za kukula, chakula zingine zimefanyiwa matambiko, lakini ukiwa na mshauri wa ajabu katikati ya familia atakusaidia. Atakusaidia. Remember, we've said that we are not only celebrating a date, 25th, we are celebrating the spirit that was given unto us for the season. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. How many of you understand Jesus is the reason for this season? Geukia jirani yako mwambie Jesus is the reason for the season. You have no any other reason. Jesus is our ultimate reason for this festive. Mgeukie tena mwambie Jesus is the spirit of the season. Muulize, have you understand now the spirit behind the Christmas? Mwambie Jesus is the very spirit for this season. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. May this Christmas bring you change in your life. May it establish you in salvation. Yaani useme ya kwamba nilisherekea sherehe za Krismasi nikasikia nimejazwa nguvu zaidi. Ukienda ushago, because I have allowed you as your spiritual parent, ukienda ushago, make sure umewaingiza kwenye maombi during that season. Waambie kabla ya jambo lolote, hebu kwanza tualike uwepo, wacha tualike neema. Kuna mwana amezaliwa leo, kuna mtoto amezaliwa leo, ufalme uko mabegani mwake. Hebu tuweze kuziangalia hizo nyota ambazo ziko mabegani, tumwabudu Bwana, tupige magoti na tushukuru kwa sababu huyu mtoto hajazaliwa tu kuzaliwa, lakini ameleta ukombozi, ameleta neema. Chochote kilitusumbua kwa hii familia, wacheni tumwabudie huyu mtoto ambaye ni Yesu ili atupe mabadiliko. Sema haleluya. Bwana Yesu asifiwe. May there be a great change in this family gathering of 2025. Adui alizoea ya kwamba in this festive ndo nyinyi huwa mnakutana, mnaanza kusomeana makosa, bibi ya fulani, bwana ya fulani, lakini naomba isiwe hivyo kwako. And those that are watching online, distance is not a barrier. Chochote ambacho mtafanya this time, mkikaa, mkimwalika huyu mtoto, mkimwalika Yesu kwenye vikao vyenu, itakuwa ibada ya maana. Do you know the reason as to why mnakosana?
Wakati ikifika Krismasi mnasomeana, mawifi wanasomeana mawifi, vijana wanasomea wake zao, wazazi hawapatani na watoto. Ni kwa sababu you have missed the whole point that Jesus is the Christmas season. Na unaanza kuweka pesa mbele. Wewe ukutoa pesa ya mbuzi na unataka kukula. Wewe ukutoa mchele, wewe ukutoa pesa ya kuni, ulikuwa unafikiri tutapika na nini? You have missed the whole point. This time ukienda fanya mabadiliko, waambie nimekuja with the spirit of Christmas. Nimekuja na roho ya Krismasi. Wanakushangaa roho ya Krismasi inakaaje? Wanakuona umechukua Biblia, unawaambia njooni nyote, kabla hatujafanya chochote, nimeleta roho ya Krismasi, nimeleta roho ya Krismasi. Na unawaambia kila mmoja inamisha uso, kila mmoja inue mikono. Aradabashakana manama. Embrace the spirit of Christmas. Wanashangaa, haya umekuja na nini? Ni kwa sababu umepata ufahamu. Safiri ukiwa na ufahamu, kaa Nairobi ukiwa na ufahamu, enda Ukambani ukiwa na ufahamu. Unasherehekea nini na kwa wakati gani na kwa nani? Miaka ya watu kukosana imepita. Watu wanasafiri salama, wanaenda na gari moja kama familia. Wakati wa kurudi kila mtu anapanda, huyu Ena coach, yule Easy coach, yule Tahmid, yule Wakati huu hakuna kitu kama hiyo, kwa sababu umeelewa roho ya Krismasi. Ingia kwa boma na roho ya Krismasi, ingia na Yesu, toka na Yesu, acha amani, rudi na amani. Haleluya! Bwana Yesu asifiwe. Understanding the spirit of Christmas. The spirit of Christmas brings people together in accordance of the love of Christ. It brings us together. Kwa hivyo wakati wowote unaona mnakosana kipindi cha Krismasi kama mandugu, kama wazazi, si mapenzi ya Mungu. Mapenzi ya Mungu ni Krismasi ilete watu pamoja. Family gathering za Krismasi zinahitajika. Yesu aingizwe ndani. Yesu akiingizwa ndani hamutakosana. Yesu akiingizwa ndani hamutapigana. Yesu akiingizwa ndani hakuna kurushiwa midomo. Lakini mkimweka nje, adui anaingia ndani, because the opposite of Jesus is Satan. Understanding the spirit of Christmas so that you cannot miss the whole truth. And the spirit of Christmas is humility. That's why Jesus was born in a very low moment and kept on a manger, simply because to humiliate those that are his. Bwana Yesu asifiwe. Greatness is not found in pride. Hebu tusome hapo. Why Jesus came in this Christmas season. Number one, why Jesus came in this Christmas season. Niwekee Luka Mtakatifu mstari wa pili, mlango wa pili mstari wa 5 hadi wa 7. Jesus came in this Christmas season to take my place. Number one, he came to take our place. We were not worthy, but Jesus came and took the front seat. We could not be recognized, yet he came and took the front seat. Luka Mtakatifu. Not Luke, Luka Mtakatifu, Kiswahili version. Luka Mtakatifu. Yeah. Bwana Yesu asifiwe. Jesus came to take our place. Ili aandikwe, tuanzie 4. Yusufu naye aliondoka Galilaya toka mji wa Nazareti, Akapanda kwenda Uyahudi mpaka mji wa Daudi uitwao Bethlehemu, kwa kuwa yeye ni wa mbara ya jamaa ya Daudi, ili aandikwe pamoja na Mariamu mkewe, ambaye amemposa naye ana mimba. Ikawa katika kukaa huko siku zake za kuzaa zikatimia. Akamzaa mwanawe kufungua mimba, akamvika nguo za kitoto, akamlaza katika hori ya kulia ng'ombe, kwa sababu hawakupata nafasi katika nyumba ya wageni. Yesu hakupata nafasi ili upate nafasi. Yesu angepata nafasi. How on earth could the Prince of Peace, the King of Kings, the wonderful counselor, the Almighty God himself miss a place? How here on earth? Yesu angezaliwa to the 5 stars hotel. Angezaliwa to the 5 stars hotel. Lakini alikuja akakosa nafasi nzuri ili akupate wewe na mimi. Angepatikana kwa nafasi nzuri, mimi na wewe hatungepatikana. Ilibidi akose nafasi ili sisi tupate nafasi. Ilibidi akataliwe ili tukubalike pamoja na yeye. Bwana Yesu asifiwe. Alikuja achukue nafasi yangu ya kuonewa. Alikuja achukue nafasi yangu na yako ya kudharauliwa, ya kukosa nafasi. Hata wakati kulitafutwa nafasi zikakosekana, lakini Mungu, the ultimate goal of God ni kwamba ashuke mpaka chini, because tumesema the spirit of Christmas is humility. Greatness is not found in pride. You can never find greatness in a pride area. God moves mightily through humility. He moves in a supernatural way through humility. Na ndio maana amesema in the book of Psalms, a contrite spirit he will never despise. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akakosa nafasi ili wewe upate nafasi. Yesu akakosa nafasi nzuri ya heshima kwa sababu hakuwa mtoto wa kawaida, ili mimi na wewe tupate nafasi za heshima. Akazaliwa kwa aibu kwenye hori la ng'ombe. Hata mimi na wewe Yesu ametujalia na uzao. Hatujazaa sehemu kama hiyo, tumezaa hospitalini, lakini Yesu ilibidi ashushwe mpaka pale chini ili apande pamoja nasi. Bwana Yesu asifiwe. He took our position. Jesus took our place. Jesus took our front seat. Now we are here to be celebrated simply because there's a man who took our place. Bwana Yesu asifiwe. Unajua zamani ungefanya dhambi, kungetolewa mbuzi ama kondoo, alafu ile sadaka iweze kuteketezwa, madhambi yako yawekwe kwa mnyama. Madhambi yako yakiwekwa kwa yule mnyama ambao umemleta kama sadaka, akiteketezwa na zile zaka zikiteketezwa, wakati utafanyiwa maombi fulani, unaamini kabisa nimetoka kwa kuhani, nimesamehewa. Lakini kwa sababu hatuko katika kizazi cha kale, tuko kwenye agano jipya. Jesus himself is the sacrificial lamb. Yeye mwenyewe ndo sadaka ya kuteketezwa. Kwa hivyo ilibidi aje in any form of any way ili tu atupate mimi na wewe. And yet the cross was the destination of everything. He came from heaven to earth to show us the way from the earth to the sea. My debt to pay Sky to the cross, from the cross to the grave, Lord, I lift your name on high. Lord, I lift your name on high. You came from heaven to earth to show us the way from the earth to the cross. My debt to pay from the cross to the grave, from the grave to the sky. Lord, I lift your name on high. Ah, give it a shout to Jesus. Give it a shout to Jesus. From the earth to the cross, yet from the cross to the grave. From the grave. Alikuja duniani akupate, na wale ambao wamehukumiwa awafuate huko awakomboe. Wale ambao walikuwa wameangamizwa wakauawa wakawekwa chini, Yesu akaenda chini akawachukua. Na ndio maana akapeana funguo za mamlaka. Alienda kwa shetani akamwambia, hey, sikia vizuri, nipe funguo, nipe. They were there in the tomb. Walikuwa pale kwa tomb wanaendelea kumlinda. Jamaa yuko hapo anafanya shughuli. Geukia jirani yako mwambie anapiga shughuli. Wanamngojea pale kwenye tomb, wanaendelea kumlinzi. Walinzi walikuwa pale, lakini ile siku Yesu alifufuka, walinzi sijui walikuwa wapi, lakini tunachojua ni kwamba Yesu alifufuka, maisha yetu yasikue chini. Yesu alifufuka ili tukombolewe, ili tuishi vizuri, ili tu celebrate neema, ili tu celebrate kibali cha Krismasi. Moyo usilie tena, moyo wangu usibabaike, unaye Mungu mkuu sana, unaye Mungu muweza wa yote. Aliingia shada bada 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 bada. Ewe mwanangu usilie tena. Alienda kuzimu akazichukua funguo za mamlaka na akakupatia. Na ndio maana akapeana ahadi kubwa akasema, na kwenye mwamba huu nitalijenga kanisa ambalo misingi ya kuzimu haitaliweza. On this rock, upon this rock I will build my church, and the gates of hell will never prevail. Even those gates of where Kisumu people. The gates of Migori will never prevail. The gates of Kitui will never prevail. The gates of Taita will never prevail. The gates of Ukambani will never prevail. Simply because he has built a solid foundation. If you believe with me, say yeah. The spirit of Christmas is not for the coward, because we have not been given the spirit of fear, but the spirit of power and sound mind. So you get to stand up and be on your feet with boldness. Na uambie miungu ya kwenu, ninasafiri naenda ushago, sitawabeba, mutabaki huku huku huku. Unafaa ukiingia kwenye malango ya boma, misukule ijue umeingia. Ukiingia kwenye milango ya boma, territory ya kwenu, the one that always claim of your blood, unaambia I am not of your blood. Unaingia kwa gate usiku akiwa amelala. Once you understand this spirit, Utaenda ushago na ufahamu wa tofauti. Usiku watu wamelala, you wake up na unaanza kutembea. Unasema rema shakatana manama ripakadi abo sadabadaba upon this family arakadaba. Jesus is built upon this family. Jesus is built on a rock. Kitambo amke, you walked up earlier. Makosa yako ukisafiri, you don't know that you are on a mission. You go there and eat their feast. Eh? Wazungu wamecheka. Bwana Yesu asifiwe. It's only that way hujaelewa nafasi yako. Unafaa uingie kwa hiyo boma wakati wa Christmas na vitu vyako ambavyo vimetakasika. Maana usipochunga utakula mikate yao haijatakasika, utakula nyama zao hazijatakasika. Inafaa uende na furushi lako ukiwa umelitakasa, na ukiingia kwa boma, before anything else, tandika maombi. Sema, I want us to pray because I am here, I am safe. Journey mercies was my portion. I want us to pray. Declare to those territories that you have arrived. Number 2, Jesus came. Jesus brought the sonship spirit. He came that we may have the sonship spirit. Yale mamlaka ya kuwa mwana yalikuwa yamepotea, lakini Yesu akaja ili mamlaka ya wana yarudi. Akaja ili funguo za mwana zirudi. Akaja ili uwe mtu wa tofauti. Hallelujah. Galatians chapter 4 verse 6 to 8. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Nimefanyika kuwa mwana tena nimehesabiwa haki. Galatians. Nimefanyika kuwa mwana na nimehesabiwa haki. Na kwa kuwa ninyi mumekuwa wana. Galatians chapter 6. Na kwa kuwa ninyi mumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu. Huyu Roho ni nani? Ni Yesu. Haleluya. Aliaye Abba, yaani Baba. 7. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Na kama u mwana, basi umrithi wa Mungu. Tusome pamoja kuanzia 8. Tuseme ile ya kwanza, lakini no. Tusome 6. Come on church everyone. Na kwa kuwa ninyi mumekuwa wana, Mungu alimtuma Roho wa mwanawe mioyoni mwenu, aliaye Abba, yaani Baba. Kama ni hivyo, wewe si mtumwa tena, bali u mwana. Ni nini kinakutumikisha? Ni nini kinakutesa? Nimekuja kukukumbusha wewe bado ni mwana. You can still claim for what is yours. Hata kama wamekupokonya amani, you can still claim your peace back. Peace of mind is your portion in Jesus name. Na kama u mwana, basi umrithi kwa Mungu. Yeyote ambaye ni mrithi kwa baba yake huwa anapokea chochote kilichoko kwa ile boma. Na ndio maana mwana mpotevu, maandiko yanasema ya kwamba wakati alitawanya mali yake, wakati aliharibu mali yake, alienda akaanza kula na nguruwe. Akajiangalia, nitakula na nguruwe mpaka lini? Kama baba yangu anaishi na watumwa vizuri, hata mimi hapa naishi na mateso. Heri nirudi kwa baba, hata kama nikikosa nafasi ya wana, nipate nafasi ya mrithi. Ikiwa mwana mpotevu, if the prodigal son can understand those mysteries, what of you? Yani prodigal son alielewa utajiri ulio ndani ya baba yake. Akasema, utajiri wa baba yangu, hata yule servant squatter anaishi vizuri kuliko nguruwe ninakula na wao. Akarudi kwa baba yake. What happened? The father Gave me the sonship spirit. Wakati ukimrudia Mungu anakupa roho ya mwana. Haijalishi umeishi ukiwa maisha ya double life, ukimrudia Mungu leo na uamini kuokoka, uamini kuwa mtakatifu, uamini kuwa mtu wa haki, atakupa roho ya mwana ambaye kila wakati akilia Abba, akilia Baba, analia pamoja na wewe. Yale maombi yamekushinda kuomba, Roho Mtakatifu atatuombea kwa Baba. Hataombea mtu wa kawaida, ataombea wana. Patikana kwenye kitabu cha wana. Patikana kwenye kitabu cha wana. Nasema kanisa, ng'ang'ana upatikane kwenye kitabu cha wana. Ng'ang'ana upatikane kwenye kitabu cha wenye mamlaka. Wana wana mamlaka. Wanaweza mwambia huyu nenda, wamwambia huyu kaa, maana wanaelewa ufalme wao. Hey! Yesu akazaliwa, na hakuzaliwa tu. This son and this child was not an ordinary child. This son brought sonship. He came to take our place. Number two, he brought us our position. Bwana Yesu asifiwe. Hii roho tulioletewa si roho ya kawaida. Kwa hivyo nataka when you understand Christmas, understand it very well, because there's a spirit behind every festive. That's why nakwambia ukienda ushago uangalie, maana katika kila sherehe kuna roho. Si kila sherehe unaingia tu. Wewe unapatana na watu wamechinja mang'ombe, wamechinja na mbuzi, unasema rafiki yangu alinialika, twende tukale, kazini kwao wanachinja. Do you know the spirit behind kuchinjwa? Ah, nimeenda ushago. Nimeenda ushago. Basi Musa akageuka akashuka katika mlima. 16. Na zile mbao zilikuwa kazi 17. That's my point. Sio sure. Bwana Yesu asifiwe. Sasa utaenda ushago. Kama unaelewa misingi ya mama yako vizuri, tulia hapo. Hii kutembea tembea na maboma, hii kutembea tembea ndio unaenda unanaswa huko. Wengine hata hawakutakii mema, hawataki watoto mama yako wafaulu. Unaenda huko unalishwa vyakula, ukirudi town hakuna kazi. Ukirudi ulikuwa na mimba inatoka. Ukirudi ulikuwa uzae unashindwa kuzaa. Vitu vinakufuata mikosi mikosi. Ni kwa sababu you went on and eat every house. And every slaughter in a house has a great reason. It's a mystery. Si kila sherehe unapaswa kusherekea. Ukisoma utajisomea kuanzia 16, kuanzia 15, 16 and 17. Biblia inasema kwamba Musa wakati alikuwa ameenda mlimani, alipoenda mlimani akiwa amebeba amri 10 za Mungu, Musa full of the Holy Spirit, akiwa anashuka mlimani, reshatana malaba lepakadaba shadabadaba, anasikia kelele za watu wakishangilia. Yoshua aliposikia kelele za watu walipokuwa wakipiga kelele, akamwambia Musa, kuna kelele ya vita maragoni. Musa anamshangaa tu, anamshangaa huyo Yoshua. Hivi tayari ashasikia harufu ya nyama choma hapa, ashasikia harufu ya pilau. Na akamwambia, sikia vile Musa alimwambia, hiyo sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vita. Hiyo si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushinda vitani, wala si sauti ya watu wapigao kelele kwa sababu ya kushindwa, bali kelele za watu waimbao ndizo ninazozisikia mimi. So he was yet to discern what kind of singing is this. So anamwambia hizi si kelele za watu wanaoshinda vitani. Hizi si kelele za watu ambao wameshinda kwenye vita. Hebu kaa makini. In other words, anamwambia kaa makini. And that's why the Bible is telling us to test every spirit. It's Not bad to have good friends and best friends, but before you get engaged with someone as a best friend, test the spirits. So many friends have turned up to be poisonous. The so-called friends have turned up to be venomous. I was looking for the word. Give me the other verse. That's where my point is. Hata alipokarabia maragoni akaiona ile ndama. Unakumbuka kipindi wana wa Israeli walichoka na Mungu wa Musa. Musa akienda kumtafuta Mungu, wao wakabaki wakitengeneza ndama yao na wakawa wanaiabudu. So Moses was telling Joshua, be careful, be warned. Not every celebration you can chip in and celebrate with them. Akazitupa zile mbao mikononi mwake simply because hasira ya Mungu iliwaka ndani yake. Yaani hawa watu nimewaendea kuwaletea ujumbe mkubwa namna hii. Ndio maana pale nikianza ibada nimekwambia you are a wonderful person. Wewe ni mtu wa maana sana kwa haya madhabahu. Kwa sababu haungekuwepo huu ujumbe tumepewa na Bwana tungepatia nani? Musa alikuwa na ujumbe, alikuwa anaenda kwa ibada, lakini akakosa watu kwa ibada. Watu wameanza kuinamia sanamu. Kwa nini imenipelekea kukuambia hiki kifungu? Ukienda ushago, kama haujui ushuhuda wa mama yako mdogo vizuri, don't eat. Oh, umeingia mwanangu, karibu sana. Hey, nkuru chacha, nkuru chacha. Umeingia? Ah, sakurobi, sakurobi. Sakurobi, unachinjiwa kuku. Unasema sijawahi kula paja, karibuni. Unafurahia paja, you don't know the spirit behind the paja. Ndio maana watu wengi wanasafiri wakiwa wazuri, wakirudi hata wanang'ang'ana kimaombi. Unasafiri ukiwa na wingu la maombi, unarudi hapa tunakuja kukuombea tena, neema ya maombi imeenda. Sakurchacha, sakurobi. Bwana Yesu asifiwe. Understand the spirit of this season. Understand the spirit that you carry. Jua ni nani umebeba. Hatakikani kunajisika. Kuna vyakula vingine vya baba mkubwa ukivila vinajajisi pale ndani, vinachafua madhabahu yako ya moyo, unakaa kaputi. Mara kwanza uliamka morning glory, siku ya pili Sakurobi anakuambia hakuna kuamka hapa morning glory. Amekuraukia mapema, unaamka saa 9. Mzee aliingia hapo saa 8. Ulikula paja la kuku. You went to their festive without understanding the spirit behind their kuchinja. Bwana asifiwe. Tunasaidika jamani. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Catch the spirit of the season with your two hands. Enda Ukambani ukiwa umeokoka, rudi Ukambani full of the Holy Spirit. Kwanza ukifika Nairobi unaingia kwa boma yako, kwa nyumba yako, unafungua two bedroom yako na unaanza shana makala daba. Lakini kama ulienda kukula kula without understanding the spirit behind the food, na ukikuja tu pa na kuhakikishia tunaanza mfungo. Kwa hivyo jitengeneze huko. Wakamba mwaseo, akamba mwaseo, abadabida moko, mwabegala, mwabegala mzinyi. Siaya, itionadi, opakuruodha. Mukirudi mfungo, hakuna time ya kutubu, tubia huko. Check on your diet. Si vibaya kutembelea watu wa familia, lakini ukisikia roho imekataa kukula, don't eat. You might eat your own coffin. As you eat, you dig your own grave. As you come out from that house, they have already finished Kuweka jeneza na kuweka sanduku. So please don't. That's why it is very important for you to understand the spirit of Christmas. This spirit will walk with you. Huyu roho atakusaidia, maana Krismasi ni Yesu. Enda na Yesu kila mahali, usimwache kwa mlango ukaingia. Ingia naye kwa nyumba ya jirani, ingia naye kwa mama mdogo, ingia naye kwa mama mkubwa. Ukimbeba kila mahali atakufundisha, atakwambia hapa ingia, usikunywe maji, msalimie, muombe, rudi kwako, enda ukule huko. Unajua, nilikuwa ninaangalia my mother before she became a pastor, she was an intercessor. My mother has been an intercessor for so many years. Na nilikuwa ninaona ikifika Christmas, maana sasa si unajua chakula cha jirani vile ni kitamu. Tulikuwa watoto, mimi na brother yangu anaitwa Mike na mwingine anaitwa Francis. Hapa ni watoto, sinione mlafi. Sasa Bwana amenisaidia. Sasa Bwana amenisaidia, lakini utotoni, si hata uko na utoto wako ulikuwa unaiba maembe za watu na unakula ukienda ushago, unaacha makesi huko ukirudi Nairobi. Yeah. Sasa tukitoka Mombasa tunaanzwa na msomo mpaka tufike Mwatate. Nimesemaje? Tusikule. Sawa. Tukifika Voi, nilisemaje? Tusikule. Tunafika Taita, tunaingia kwa nyumba ya mtu. Hey, my mother was just something else. Hata siku hizi hiyo ukali sijui ilienda wapi. Before tuingie kwa nyumba ya mtu, huko nyumbani kwa boma kwa nyanya yangu ametupikia, tumekula, tumeshiba. She was very wise. Watoto nisipowapikia wataniaibisha. Na unajua mimi ndo nilikuwa naingizwa kwa mix because mimi ni first born, second born na third born ni boys, you know boys. Kwa hivyo kila wakati nilikuwa nachapwa kwa sababu yao, maana twende na mimi naenda. Hizi sherehe nimekuambia unaingia ingia, haujui maana yake ni nini. Before tutoke tumeshiba, anauliza kuna mtu hajashiba? Okay, mnote mmeshiba, twendeni. Na tunaenda wakati mwingine hata ni kwa someone who is very close to our family. But my mother understood the spirit behind food. And he was able to mentor us in a proper way. If I come to your house, don't hide your food. Put it on your table. I can just come and not eat. I'm giving you the discipline, the kind of discipline I was given. Ndio maana hata kama nimefunga na nipite mahali ninukiwe na pilau, unasema ai, niko kwa mfungo. Nimefunga. I was trained since I was a little girl. Before tuingie kwa nyumba, mama anasema nilisemaje? Mnarudia nyote mmoja mmoja, ehe, tusikule, ehe, tusikule, ehe, tusikule. Tukaingia kwa hiyo nyumba. Huyo mama alikuwa mkarimu. Huyo mama alikuwa mkarimu ajabu. Tulipoingia kwa nyumba, oh, karibuni, mmetoka Mombasa. Mama Agnes, karibu. Tukiendelea kushangaa shangaa chai. Sasa tunaangaliana na my brothers. Tunaangalia mama, mama naye anatufanyia. Yaani try. Remember what we said from Mombasa. I celebrate that woman. She was tough. But I needed a tough mentorship. Wale teens ambao mko hapo unasema mama yangu ni mkali, mimi sipendi kuambiwa, sipendi mama yangu aniambie kali. Huo ukali ndio umetusaidia. Leo tunasimama tunaweza kukuambia kitu. Ukiachiliwa, usipolelewa na ukali, utaishi maisha ya uchochole. In fact, you have to celebrate. Kama baba yako ni mkali, celebrate. Kama mama yako ni mkali, celebrate. Chai ikaletwa. Tukikaa kidogo mayai chemsha, maana kuku ziko tu hapo. Tukikaa kidogo chapo. Mimi sasa nilikuwa ninaogopa fimbo. Wakaanza na mimi ndo mkubwa Agnes, nikasema nimeshiba mami, nimeshiba. Asante mami, nimeshiba. Mamangu akasema ai, hata ametoka kukula sasa wako sawa hawa. Akaenda kwa next. Brother yangu mdogo wangu Francis pia alikuwa muoga mwingine. Akasema mimi nimeshiba. Yule second born Akaangalia mama, wanaangaliana tu na mama, sisi tukijibu maswali. Wao wanaangaliana tu na mama. Mama anamfanyia. Mama ndo akiwa anamwangalia hivi anamaanisha jaribu kukula hii mayai. Bradhangu akasema, "Mama, mbona unaniangalia hivyo jamani?" Mgeni akasema, "Ai, mama Agnes. Yaani unaangalia mtoto kwa sababu ya chakula." "Ah, sijamwangalia. Mpatie kule. Hai, kula mayai, mayai kula. Mpatie chapati. Akijua atazilipia. Mpatie, mpatie kila kitu." Mimi nikiwa hapo, mamangu akasema, "Na wewe pia pewa." I know you. In other words, I was telling her, I know you. We might eat here and suffer at home. Nakwambia tulipotoka kwa huyo jirani, ile kichapo alikuwa anachapwa, sisi tulikuwa tunashangilia tu. Tunasema, tulikwambia bwana, tulikwambia. Jamaa alitengenezwa. Mama akamwambia, nikikuangalia hivi ujue staki. Nikikuangalia hivi ujue niko sawa. Kuanzia hapo akajifundisha macho ya mama. Patia Bwana Yesu makofi. Patia Yesu makofi. Na Yesu pia ukimbeba atakuangalia na macho ingine, utajua hii ni red flag. Kuna mahali utaingia, Yesu atakwambia hapana, usifanye chochote. Kuna nyumba nyingine tulienda na apostle. Na tulipoenda na apostle akasema hakuna mtu kukaa. Hatukukaa. Tuliomba kama tumesimama. Tuliposimama, our baba is very wise. Apostle is very wise. Na wakati mwingine ukienda na baba yako mahali, kanyaga mahali anatoa mguu. Usiende mbele. Kanyaga mahali ana. Ukiona ameingia kwa boma fulani, ameketi. Chairman, keti. Ukiona amesimama, remain standing my friend. Dominic, ukiambiwa hapa ni kupiga maombi na kuenda, toka baba kama Yusufu. Kuna mahali tunaenda tunaomba na Roho Mtakatifu anamwambia usikule, usikunywe. Because kuna maroho, especially wakati mwingine wakati umeenda kudeal na kuvunja madhabahu ya mahali. You be very careful with that food. That's a sermon of another day. Number 3, Jesus came to be part of us in our weaknesses. Pastor Agnes, nitafanyaje na mimi sijui kukataa? Sijui kukataa sasa kwenda kukula chakula zao. Jesus came so that he can be part of our weaknesses. Mruhusu tu huyu Yesu. Bwana Yesu asifiwe. Hebrews chapter 2 verse 15 and 18. Thank you, media. You are doing a great job. God bless you. Hebrews chapter 2 verse 15 and 18. Jesus came to be part of our weaknesses. Hakuna kitu kizuri kama kuishi na mtu anayekuelewa paka manyonge yako. People can know your weaknesses and judge you, but Jesus will never judge you. Kwanza alikuja kwa wale wanyonge ili awape nguvu. Yesu alikuja kwa wale ambao hawajiwezi ili awasaidie. 15 to 18. Awaache huru wale ambao kwamba maisha yao yote kwa hofu ya mauti walikuwa katika hali ya utumwa. Maana ni hakika hatwai asili ya malaika, ila atwaa asili ya mzao wa Ibrahimu. Hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema. Kuhani mkuu mwenye rehema. Full of mercy. Mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu kwa dhambi za watu wake. Mtu akifanya dhambi si yako. Amemfanya nani? Mungu. Na Mungu anajua kudili naye, na Mungu anajua pia kuachilia rehema kwake. Anasema ni mkaidi kwa wakaidi, Na ni mpole kwa wenye upole. He knows how to balance every equation. He's a powerful God. Bwana Yesu asifiwe. Yesu akaja kwa ubinadamu, akazaliwa kibinadamu ili tumuelewe, atuelewe zaidi. Hangezaliwa kiasi hicho hatungeelewa, hangetuelewa. Lakini ilibidi azaliwe kwa hiyo design ili aweze kutuelewa. Aliishi katikati ya ndugu ili ajue ubinadamu unakaaje. Aliishi mahali watu wangeomba chumvi. Aliishi mahali watu wangeomba moto. Aliishi mahali watu wangeongea. Aliishi kwa undugu na watu ili aelewe maisha ya kibinadamu yakoje, ili mradi tu anipate mimi na akupate wewe na atupe kwenye kiti cha rehema. Atunge kufikia kiti cha rehema, atunge kifikia. Yesu ilibidi aje kwa umakosa. Asiyekuwa dhambi akafanyika dhambi, asiyekuwa na kosa akafanyika kosa. Yesu alifanyika makosa ili sisi tusiwe na makosa, lakini katikati ya makosa na sisi kuwe na nafasi ya rehema. Bwana Yesu asifiwe. Hakuna mtu angekuelewa hapa duniani kwa manyonge yako. Hakuna mtu angekuelewa. Sisi wanadamu tuko na tabia ambayo tukijua umetenda dhambi na tuijue, tunakuangika kwenye msalaba bila Yesu. Yaani baada ya kukuelekeza kwenye toba, tukwambie Jesus is still the way. Njoo kwa Yesu, bado ni wa rehema. Njoo kwa Yesu akusamehe dhambi zako. Na umwambie maandiko yanasema kitabu cha Mathayo, njooni kwangu nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo mizito, na mimi nitawapumzisha. Yesu anataka sisi, ametupa nafasi ya rehema, na sisi tusaidie wengine kusogelea rehema. Unajua mtu mwenye ashakosa, ashajua amekosa. Hata usipomwambia ashajua nimekosa. Yeye mwenyewe kwa uaminifu wake na Mungu ameanza safari ya toba. Ameanza safari ya kunyenyekea. Ameanza safari ya kumrudia Mungu. Kwa hivyo yale unayoyasema ni yako, lakini kuna uwezekano akapata kibali, akapata neema kwa sababu ya uamuzi ameufanya wa kumrudia Mungu. Palikuwa na waizi wawili pale msalabani. Yesu alikuwa katikati ya waizi wawili. Na Biblia inasema yule mwizi mwingine alikuwa amelala pale tu. Na anamwangalia Yesu, anaona huyu sasa naye ameiba nini? Huyu amechapwa mkuki mbavuni, ndo huyu tunamuona anatoa maji na damu. Lakini yule mwizi mwingine alimwangalia Yesu akaona rehema. Alimwangalia Yesu akaona msamaha. Alimwangalia Yesu akaona toba. Akamwambia, would you like please unikumbuke tu, unikumbuke na mimi. Yaani unikumbuke tu, unikumbuke. Yesu akamwambia saa hii, saa hii. It was the right time for the thief. The condemners ambao wanajua mwizi tulimpeleka msalabani, wakifika mbinguni wanashangaa mwizi yuko hapo kwa kifua cha Ibrahimu. Hata sekunde moja inaweza kukusaidia to turn everything around. Maisha ya mwizi yalibadilika mara ile ile. Waliokuwa wanajua huyu mwizi aliiba, huyu mwizi ndo alikuwa mbaya zaidi kuliko yule. Kilichosaidia mwizi kwenye msalaba ni toba, ni rehema. Alipata kusamehewa, na njia ya kwenda kwa Baba ni msamaha wa dhambi. Si kujitetea, ni msamaha wa dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Yesu alikuja ili apatikane kwenye manyonge yetu. Mwanadamu hawezi kukuelewa. Nilikuwa naangalia maandiko kitabu cha Samueli. Eli mwenyewe hangeweza kumuelewa Hana. Hakumuelewa. Anamwambia, mbona unakaa kama mtu umelewa? Wewe ni kama umelewa tu hapa. Lakini Eli hakumuelewa, lakini Hana alielewa nafasi yake yale majira. Wanadamu wanaweza kosa kukuelewa, Lakini ruhusu Yesu akuelewe. Yesu akikuelewa inatosha. Wakati mwingine ni ngumu kujitetea kwa wanadamu kwa yale makosa yametangulia, kwa vile mambo mmepishana na wao, lakini Yesu akikuelewa inatosha. Yesu akikuelewa, aliyemuumba yule anajua vile ata balance the equations. Bwana Yesu asifiwe. Jipeane kwa Yesu katika kipindi hiki cha Krismasi, understanding the spirit behind Jesus, ili hiyo roho ikusaidie. Ukisafiri, safiri na Yesu. Usimwache town na uende ushago bila yeye. Bwana Yesu asifiwe. Number 4. Jesus came in this season that his kingdom may be with us. Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Elohim, Elohim Adonai, your kingdom come, your will be. When your kingdom come, we are safe. Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Aya. Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Isaia mlango wa 9 mstari wa 6. Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Kadosh, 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 Kadosh. Hey. Kadosh, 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 Kadosh is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of our praise. Kadosh, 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 Kadosh. Isaiah 9:6. Kadosh, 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 Kadosh is the Lamb of God who sits upon the throne. He alone is worthy of our praise. Elohim, Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Oh, Elohim Adonai, your kingdom come, your will be done. Hallelujah. Biblia inasema kwamba aliye ndani yetu ni mkuu kuliko yule aliye nje. Huyu mwana aliyezaliwa ni mkuu ndani yetu kuliko yule aliye nje. Na mtumishi wa Mungu nabii alielewa hiyo siri, akamwambia Gehazi, waliotuzunguka sisi ni wengi kuliko hawa majeshi unayoyaona. Nabii akamwambia Mungu, mfungue macho huyu aone. Wale waliotuzunguka ndio wengi. In other words, greater is he that is in us than he who that is in the world. Maana kwa ajili yetu mtoto amezaliwa, tumepewa mtoto mwanamume, na uweza wa kifalme utakuwa mabegani mwake. Naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu, Mungu mwenye nguvu, Baba wa milele. Nimekuambia huyu mshauri wa ajabu, ukiingia naye to the season of Christmas, atakushauri. Atakupa kila shauri lililo jema. Alafu si ushauri peke yake, ana nguvu. Ni Mungu, yeye mwenyewe ni mshauri na yeye mwenyewe ni Mungu mwenye nguvu. Ana uwezo wa kukutoa hata kwa nyumba ya mchawi ukimruhusu, maana ni Mungu mwenye uweza na mwenye nguvu.
Na tena bado ni baba wa milele, anakuhitaji bado kwenye ibada za umilele. Hawezi ruhusu ukafia huko, hawezi ruhusu ukaangamia kwa mikono ya maadui, japo utamruhusu awe mshauri. Hivi unajua kuna watu hawezi kushauriwa. Kuna mtu hata unamshauri kabisa, mnamaliza lisali moja na yeye, na akienda anasema fanya mambo yangu mimi. Huyu mshauri, kuna siri hapa. Kabla ushauriwe, kuna kitu, kuna matunda ya ushauri. Matunda ya ushauri ni hii nguvu. Matunda ya ushauri ni hii nguvu, ni hii milele na ni hii amani. Ukikubali Mungu akikushauri, when God becomes your steps, Biblia inasema kwamba atakuwa taa ya miguu yangu. Anamwambia Daudi. Daudi anamwambia Mungu, wewe ni taa ya miguu yangu. Ukimruhusu akushauri, umfanye taa ya miguu, atakuongoza mahali pa wenye nguvu. Yeye ni mwenye nguvu zaidi. Mahali pa kukatishiwa hatima, yeye ni baba wa milele, atahakikisha hatima yako imesonga. Mahali pa kukukosesha amani, kwa sababu umekubali shauri lake, atakusaidia. Ni mfalme wa amani, the Prince of Peace. Ushaenda ukaona mtoto wa 6 years mwenye anaitwa Prince, alafu mwambie Prince, huwa anaitikaje? Ameelewa mamlaka. Kamotho anakuja kama amekimbia, lakini Prince anageuka kwanza. Unaitwa nani? Prince. Anaiongea kivuti, naitwa Prince. Mamlaka ya ukuu imeanza kufanya kazi. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema na ufalme wake uwe kwetu. Hiyo verse 6. Na uweza wa kifalme utakuwa begani mwake, naye ataitwa jina lake Mshauri wa Ajabu. Tuna ufalme ambao si wa mwisho, wapendwa. Ufalme huu ni wa milele. Ukikubali kutembea na huu ufalme, hakuna ufalme wa dunia utakuangusha. The moment you embrace the kingdom of God. And Jesus told the disciples, when you want to pray, pray this way. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, as it is in heaven. Give us our daily bread. Forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. Lead us not in any temptation, but deliver us from every evil. Once you have the government on your shoulders, you are delivered from every evil. Deliverance is assured. But the principle is one: having the government on your shoulders. Na ndio maana Yesu akasema, anayetaka kunifuata autwike msalaba wangu. The government. You must take my government, so that any other government that is fighting with you will see my government and submit to my government. Na ndio maana adui hakuwezi. Ndio maana ukiingia kwa maombi hawakuwezi, kwa sababu kuna ufalme mabegani, kuna nyota, nyota, nyota. Fanya namna hii, fanya namna hii. Kuna nyota kwenye mabega yako. Kwa hivyo mtu wa nyota mwingine akija wa kuzimu, anaangalia, anaona haya, kwani kusaka ufalme hapa. Mruhusu Yesu awe ufalme wako, mruhusu awe ngome ya ufalme wako, ili ufalme wa adui ukiangalia unaogopa. Ushawaenda mahali pa wafalme na wafalme wanapigana, hawaogopani, wanapimana nguvu. Lakini akienda kwa maadui, mfalme anapeana amri, hata haina haja ajionyeshe. Kwanza anasema nyinyi nendeni mkakabiliane na wao. Lakini wakitoa mfalme wao, na mfalme wa ile dunia naye anatokezea. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa mamlaka na nguvu. Kumbe mamlaka hii ni kwa sababu tuko na ufalme. Ukibeba ufalme wa Yesu, hiyo ni mamlaka ya kukutetea, ni mamlaka ya kukupigania. Ukienda ushago kipindi cha Krismasi na kipindi cha kuvuka mwaka, kuna ufalme unatembea na wewe, kuna ufalme unakaa na wewe.
Kuna ufalme unaomba na wewe. Kwa hivyo ufalme wa giza hauwezi, maana unajua kuna ufalme mwingine umeingia mgeni. Kwa hivyo wafalme kwa wafalme wanajuana. Once you drop your kingdom down, ile ufalme nyingine ina detect, inajua this time huyu amekuja hajajipanga vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Sumshukuru Bwana kwa sababu ya roho ya Krismasi ambaye ni Yesu. Suinue mikono yako na umpigie Yesu makofi. Mwambie asante kuwa mshauri wa ajabu. Mwambie Yesu asante, wewe ni baba wa milele. Mwambie Bwana asante, wewe ni mfalme wa amani. Mahali nakosa amani utanipa amani. Haleluya. Walikuwa wanakutenga kwenye vikao vyao, lakini mara hii watakualika kwenye vikao. Wewe ulikuwa ni wa kukaa jikoni uoshe masufuria. Not this time round. Ukiingia kwa boma na wewe pia ni mwana kwenye boma, utaambiwa achana na vyombo, njoo tuna family meeting. Simply because you have the government. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumepewa ufalme ambao tunaweza kuamrisha vitu na vikafanyika. Ni haki kabisa uende ushago na urudi Nairobi ikiwa kuna watu wameokoka kwa boma, kwa sababu ukiingia ushago unaingia na ufalme. Ukiingia na ufalme, establish your kingdom. In any chance you have, establish your kingdom. Waambie jamani, kabla hamjarudi, nyinyi mnarudi Nakuru kesho. Kabla hamjarudi Nakuru kesho, si mnajuana kwa familia? Si tumesema Christmas ni upendo ambao umetuleta pamoja? Unasimama hapo kama kuhani. Yes, kuna firstborn. Lakini firstborn kama hataelewa nafasi yake, we inuka seventh born. Na useme wapendwa, niko na kitu cha kusema. I'm the seventh born of this family, with due respect and humility. Taadhima zote na heshima kwa mkubwa wangu huyu hapa, Mary Kombo. Naomba nizungumze kitu dada mkubwa. Anasema sawa dadangu, endelea. Unawaambia naomba hawa ambao wanarudi Nakuru, kuna mtu yeyote hajaokoka hapa ili tuweze ku Yesu ni mtamu, Yesu ni mzuri. Ukimpata huwezi kushindwa kumtambulisha mahali. Ukimwelewa vizuri huwezi kushindwa kumtambulisha mahali. Na unawaambia niruhusuni tu dakika 2, kuna mtu hajaokoka hapa? Wanasema wote wameokoka isipokuwa watoto tu wa 5 years wanasema sijaokoka. Ombea hao watoto. Ukimaliza kuwaombea unawaambia nataka niwaombee safari, msiende bila kuomba. Kuhani anaelewa ufalme anaotumikia. Wacha wakuone mtu wa tofauti. Ukisafiri this time wakuone mtu wa tofauti. Go and establish your kingdom. Enda udhihirishe ufalme wa baba yako. Waambie nimeokoka. Mimi si yule wa last year nilikuwa mtu wa vita. Leo nimekuja kama mtu nimeokoka. Wapendwa, mkiniona hivi dada zangu, kaka zangu, mkiniona nimeokoka na Yesu amenibadilisha na nimekuja hapa mtu wa tofauti. Let them know. Walikuwa hawakutambui. Wenzako wakibeba mabela ya unga wa ngano, wewe unakuja na pisi mbili na mfuko wa juala. Wenzako wanakuja wanaweka. Unajua kuna watu kwa familia wewe hata hawataki kuosha vyombo kwa sababu wao wanakuja wafungue Prado boot. Pia this time na wewe utaenda tofauti, maana umebeba mfalme wa amani. Na wale wanaenda wanapark, wanaingia na reverse na wameweka tint, hata hawafungui tukawaona sura. Wanakimbia mpaka kitchen. Buti inafunguliwa na nyuma, bela bela. Na wewe uko hapo na kamfuko kako ka Naivas kale ka 50 bob, unga wa ngano ni moja. Sema nakataa hiyo maisha. Bwana Yesu asifiwe. Ukiingia kwa boma leo usiingie kama muoga. Hata kama hauna pesa, uko na mwenye pesa. Wewe ambaye hauna pesa unaweza waombea magari yao wakasafiri salama, wasipate ajali njiani, na wakifika wajulie hali, mumefika, tunamshukuru Bwana. Watakuwa wanajua huyu bwana hana pesa lakini ana Mungu. Geukia jirani yako mwambie sina pesa lakini kuna Mungu. Na huyu Mungu ndo ninamtambulisha kwa boma.
Mwambie sina Prado lakini niko na Mungu. Na unajuaje kama ni hao maombi yako yamezaa maprado kwa boma? Kwani unajidunisha wewe? Na kuna ufalme unautegemea. Ukisema magari yaingia, anaanza kuingia. Acha kujidunisha, ingia kwa boma na ujasiri, usiingie umejikunja. Kwanza wakipark maprado wafungue boot, enda uambie, "How are you, brother? How is UK? Niko hapa sogi sogi." Beba mabela ukiingiza ndani, mwambie ni Bwana tap. Peleka ndani, panga uko, rudi tena, chukua 20 liter na ulibeba yako ya 3 liters yanaitwaje mafuta ya nyota. Umebeba nyota yako ya 3 liters. Unajua mfuko wako unaubeba tu kwanza, unausukuma, unaambiwa weka hapo, wacha tushukishe hizi. Bwana Yesu asifiwe. Don't be intimidated. Don't be intimidated. Usighadhabike, usidharaulishwe na hali. Ufalme uliobeba ni mkubwa. Usikubali hali zikakudunisha. Maombi yako ndo yamefanya boma ikawa na amani. Maombi yako ndo inafanya watu wanapatana. Maombi yako ndo inafanya hamkosi chakula. Kataa kuwa mnyonge. Kataa kwenda Krismasi mnyonge. Beba hii roho ya Yesu ikupe nguvu.